Jamani, haya ni madini.
Bwana hii.
Kwa hiyo pia hata nyinyi mtakapokwenda kufanya biashara inaweza kabadilisha maisha yenu, kwa sababu ni watu ambao mnanisukuma katika hili swala la udiwani. Na pindi mimi nitakapopita pia sitovunja mkono kuwa na nyinyi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ututegemee utuone tukiwa tumevaa nguo za Kimasai wakati tunapeleka sokoni.
Sasa haina shida, haina shida.
Yaani yangekuwa makubwa ningelishika hivi. Nimevaa na umang'ati chini.
Huyu Kilangaso ana sura ya kidiwani kabisa.
Ila mimi cha kumuongezea hapa hapa nisilale na deni. We bwana, ukipata kanafasi ka kwenda mjini katafute miwani ya macho. Yaani huku vijijini kwenda mambo ya kampeni, ukimtangaza mtu hajavaa miwani ya macho anaona hajasoma. Mimi nilikuwa yana mkanda wa dhahabu kwa hivi.
Tena yale madogo madogo meupe meupe. Yameshuka hivi.
Nilikuwa namuonaga Mheshimiwa Kingwendu kipindi kile cha kampeni. Yule bwana alikula miwani ya macho standard.
Alafu na ile si ndio ya kibosi ile.
Iwe na nani ndude yake inaning'inia hivi chini.
Kwa sababu nakumbuka kipindi niko chuo, yule lecturer alikuwa akiingia darasani kufundisha lazima avae mawani.
Sasa ndio tunataka
Na akiingia mwenyewe unaogopa.
Ndio tunataka uvae na miwani.
yaani homework yetu katafute miwani ya macho. Uwe humwe macho yawe mabovu, lakini mgombea lazima avae miwani.
Sawa sawa. Na katika hilo basi nakwambia hivi, asilimia za kupita zipo nyingi sana, lakini pia pale kwenye chaguzi kuna vitu viwili. Unaweza ukapata kula nyingi ukapita kwa kishindo, lakini pia unaweza ukapata kula chache ukaona kama unapata wasiwasi. Lakini kuna kamati ambayo itakaa na kufanya kwamba huyu mwenye kula chache kwa sababu ana vigezo ndivyo ambazo vitamfanya mtu apite. Sasa wewe jinsi ulivyo, hata kama ukipata kula chache usihuzunike, bado kuna kamati na sisi tupo.
Na mimi nawategemea nyinyi. Na nyinyi ndio wanakamati, wanaharakati, lazima muhakikishe jambo linaenda sahihi kabisa.
Wewe lazima, yani katika udiwani wewe lazima tukuingize.
Bwana, mimi nafarijika sana.
Sawa.
Tayari mtoto kashaingizwa wewe.
Basi sawa.
Hapa noma bwana, watu wanapita pita na tuona mambo yatakuwa mengi. Wewe endelea na shughuli zako, tuache wenyewe bwana. Sawa.
Basi sawa, haina shida.
Ah, ndugu yangu.
Haya bwana, haya bwana, kwaheri ndugu yangu.
Sawa, sawa, tutawasiliana baba.
Haya bwana Magombeka. Haya bwana, kazi njema.
Sasa tukionana njiani tusiwe tunaitana itana. Maana tuonekana kama tuna kitu na wewe.
Mwongozo wote nishapatiwa na bwana mjumbe.
Yaani wewe kama alivyokueleza.
Haina shida. Haya.
Haya. Una madini.
Madini na uhakika gani? Mambo yenyewe kubabu babu kama ikiwa uongo.
Jamani, uone hicho kifuko. Hicho kifuko utakipata wapi sasa hivi? Hicho kifuko kinapatikana sehemu za madini tu. Ndio maana unakiona hivi kama kwenye movie la Blood Diamond. Ndio hiyo sasa madini.
Sasa tufanye hivi. Haya madini twende tukauze wote. Hatuwezi kukosa bilioni 7.
Wewe mimi nakuamini.
Na mimi pia nakuamini twende wote. Ah, usijitoe uaminifu kwangu bwana, twende wote.
Sasa tatizo liko wapi ndugu yangu? Hayo ni madini. Unaona ile movie la Jackie Chan yule mtoto kwenye kigari cha nani cha wili cha mlemavu, si ndio kifuko kama hicho kiliwekwa nyuma?
Cha mlemavu. Ah.
Sasa unataka kusema nini? Wewe una madini, nenda nyumbani saa hizi ukapumzike, tutaonana baadaye.
Tugawane kwanza hiyo hela.
Mimi ngoja nifuatilie kwa wajumbe mjini.
Wewe usinitoe akili bwana, hebu tugawane hiyo hela bwana, acha mambo yako ya kijinga bwana.
Bwana mjumbe, mimi nimekuja katika ujaji wangu, sijakuja kuchelewa sana.
Sawa sawa.
Lengo nimekuja kufuatilia michakato inaendaje endaje kuhusu mambo yetu.
Michakato mpaka sasa hivi iko sawa sawia. Tena wewe una bahati sana, nyota yako ni kali. Kwa sababu nilipopeleka tu lile jina, wenye kiti wote wakastuka wasema, "Ih, ni nani Somba?" Yaani yule mgombea ambaye yupo tayari, ambaye yuko madarakani sasa hivi ni wa kwanza, wewe wa pili.
Sawa.
Kwa hiyo hapa kuna hati hati kubwa ya kumtoa kwenye reli na wewe ukaingia.
Kwa hiyo unataka kuniambia sasa mambo kumbe yanaenda safi kabisa, yatakuwa mazuri zaidi ya mazuri.
Na wenyewe wanakuambia biashara njema inaonekana asubuhi.
Sawa.
Kwa hiyo sasa hii ni biashara nzuri.
Asante sana. Ndio maana nikawa nimekukubali wewe ili jambo ulifuatilie kila sehemu unafuatilia.
Yaani kila sehemu nafuatilia na kana naliwaza wenyekiti wote wale nishawaambia, na hata nikilala na kuotea mema.
Sawa.
Na kuotea mema, mizimu yangu yenyewe imeniambia kabisa kwa bwana Somba ndo anakuwa diwani wa eneo hili.
Haleluya. Haleluya.
Bwana, nilikuwa na wasiwasi kwanza ile bleach yako umetoa.
Ah, blichi nimetoa muda mrefu.
Sasa hapa sawa. Mwanzo nilikuwa nawaza nasema sasa huyu mtu ana bleach afu tunaenda kwenye udiwani, anaingiaje vile kuwa kiongozi na vile inaonekana uhuni uhuni.
Ndio.
Lakini kwa hapo sasa ni safi kabisa. Na mimi nakuomba kitu kimoja.
Sawa.
Hicho kiduku kama tutapita katika udiwani na ukawa kiongozi, basi utakinyoa.
Sawa.
Lakini kama hautopita, tutarudisha hizo bleach.
Sasa unaonaje mheshimiwa nikikitoa kabisa tu ili tuepuke na usumbufu?
Unajua bwana, mambo ya kugombea gombea haya ni kama kamari, au sio bwana? Unacheza bahatisha ndurute, kuna kupata na kukosa. Lakini kama ukipata ni sawa. Kama ukikosa yote kubaliana naye.
Ila sasa nikwambie ili swala la kukosa ili liwe nyuma, kupata mimi nafikiri ndo tuliweke mbele zaidi.
Na mimi na utu uzima wangu na ujumbe kama mjumbe, lazima nikwambie ukweli bwana. Usije ukakosa rasta na ukakosa na udiwani.
Kapata sawa.
Ukapata hasara. Yaani umeuza rasta na ubunge umekosa.
Sawa. Kwa cha msingi sasa hivi kinachohitajika labda
Hapa inatakiwa ipatikane kama 1 million. Milioni 1 kwa ajili pale kuna watu kama watatu hivi kwa ajili ya kuwafunga funga midomo.
1 million.
1 million.
Ah, hilo halina tatizo. Yaani kuhusu swala la 1 million halina tatizo. Hata kama ungekuwa umesema 2 million, kwangu haina shida. Haswa kwako wewe. Ah, hiyo nakutumia tu kwenye simu ndugu yangu. Tukitoka hapa
Sawa. Alafu mimi na wewe tuonane Jumatano.
inakuja.
Jumatano inakuja kwa sababu Jumatatu hapa mtaitwa kwa ajili ya rapsha rapsha zile, kupewa miongozo na sheria kuhusiana na hichi ambacho mnatakiwa kugombea.
Sawa. Sawa.
Lakini Jumatano tayari na mimi nitakuwa nishapiga ile miuli yangu. Tukutane tuangalie tunaweza tukawekeza nini. Unajua swala la siasa na ukiwa mgombea, lazima uwekeze rasilimali pesa.
Sawa.
Kwa sababu wewe ukishaingia pale ukimaliza madaraka yako kuna milioni 200 ni ya kwako hiyo.
Sawa.
Wakati huo huo hapa tena kuna hela sijui za barabara, sijui za visima, sijui viongozi, sijui mambo ya kina mama, sijui vikundi vikundi. Hivi vitu vyote lazima vipitie kwako. Hapo kote unapiga hela mzee.
Ujue mimi hapa mambo yote ninayoyafanya tegemezi langu kubwa kwako.
Ndio maana nakwambia ili uweze kupata lazima utoe hela.
Hilo halina shaka.
Hii milioni ambayo tunaichukua ni kwa ajili ya kuweka eka sawa vitu.
Sawa sawa.
Lakini pia Jumatatu tukikutana tutaangalia tena hapa tunawezaje. Ndio maana nikakwambia weka katika milioni 7 8.
Bwana mjumbe, kuna vitu vingi unanifurahisha na hususan kufuatilia ya mambo jinsi unavyoyapeleka peleka.
Ndiyo.
Mimi naamini nitashinda tu.
Kweli. Basi sawa.
Nakuacha sasa.
Wewe niache tu lakini hakikisha hiyo hela unanitumia.
Namba zako si ninazo.
Namba zako unazo.
Nitakutumia.
Haina shida.
Muda si mrefu utaona message hapo.
Haya.
Jina linatoka nani?
Jina inatokea Magombeka Mabwelebwele. Haya sawa.
Oya tulia mwanangu. Wewe vipi bwana, anakuita toka kule uko mbali?
Wewe mbona muda wote tunaitana kwa nguvu? Mbona muda wote tunaitana kwa nguvu?
Ah, wewe uko mbali naita kule Magombeka.
Kwangu pajui.
Ah, kwako kila nikifika wewe umetoka. Nakupataje sasa? Simu upatikani nakupataje?
Kwa nini tunafatana fatana haya?
Wewe bwana sikia, wewe una ushikaji wowote na mimi?
Nimekushikia kitu gani?
Maisha si maisha tunayoishi.
Maisha gani? Sasa maisha gani? Mimi na tuna dili moja ya Kilangaso au?
Wewe acha kuniletea lugha za kihuni bwana, usiniletee mambo ya kihuni. Sisi ni watu wazima, tunapoongelea jambo letu inatakiwa tuelewane bwana.
Nimekwambia umekufa wewe.
Sio kufa bwana, mambo yako.
Sasa unasemaje sisi ni watu wazima? Kwani mimi nimekufa vile vile?
Sasa mambo unaoleta mimi nimeyasikia mambo yote bwana, nimeyasikia.
Mambo gani nayoleta kati niko mimi mwenyewe?
Bwana, wewe sikia bwana, nimeambiwa kila kitu. Nimeambiwa kuna mheshimiwa mwingine mpya kajitokeza. Wewe bwana unapiga hela peke yako wakati mimi mwanao unishirikishi. Imekuja milioni 5 tumegawana wote madini tumeengineer engineer. Wewe michongo yako unapiga kimya kimya, ndio ushikaji gani?
Mgombea gani sasa? Si kama wewe mgombea ni Kilangaso, mgombea gani tena?
Sijui anaitwa. Kuna mwingine mimi jina limenitoka, sijui anaitwa nani bwana, nasikia mweusi.
Somba.
Somba, Somba.
Ah, sasa jamani, Somba na mimi wapi na wapi? Huyo Somba mimi nilikutana naye siku hii moja tu, tena akaniuliza bwana, mimi nataka nigombee.
Moja.
Vipi una hela? Au mimi sina kitu, lakini si unajua mimi wananikubali kubali hapa kijijini. Nikamwambia sawa, haina shida. Mwenyekiti yule pale aenda kazungumze naye. Basi nikaachana naye kabisa. Kwanza yule hawezi kupita, ana vigezo. Vile vile unamwona ana matatizo, ana makashfa.
Anaumwa yule.
Yule anaumwa, ana ugonjwa ule wa nini wa pumu.
Ah, kwa Kiingereza unaitwa asthma platinum.
Asthma. Ndio maana yake. Sasa yule hawezi kukaa kwenye joto wala kwenye baridi. Anakufa yule.
Hivyo eh? Ah, basi kama hivyo baridi bwana, tumpiganie basi huyu nani mheshimiwa wetu. Unajua bwana maneno ya kuambiwa bwana.
Na maneno ya kuambia sio mazuri, usisikilize maneno ya kuambiwa.
Sasa si ndo nimeambiwa ningefanyaje sasa?
Sasa huo uchizi kusikiliza maneno ya kuambiwa. Unatakiwa wewe mwenyewe kitu uwe na uhakika nacho. Unajua sasa hivi kwa sababu watu wanatuona sisi tupo katika hizi harakati. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza akasema kitu chochote wakati wowote.
Ah.
Lakini kumbe unatakiwa wewe mwenyewe ufocus, uone ndio useme kwamba ah, ni kweli.
Basi kweli bwana, mimi nimekuelewa leo. Nimekuelewa ndugu yangu, imekwisha. Wewe unaenda wapi sasa?
Mimi naenda zangu nyumbani kwangu.
Ah, twende wote tukapige story.
Sasa vipi bwana, wewe nenda kwako. Unajua kipindi hiki cha uchaguzi tukionekana hivi wawili wawili na maneno yashaanza kuongeleka hapa, tuonekana sisi wala rushwa. Tukutane kwenye vitu muhimu tu.
Mimi kwangu sina usingizi bwana, nimechoka kukaa peke.
Wewe nenda kwako, sasa tuongozane. Si nikwambie tu mara moja.
Kwani mimi kukufuata wewe nyumbani kwako kuna sababu gani?
Mimi na mambo yangu saa hizi na wewe si udili na mambo yako.
Mambo gani uliokuwa nayo bwana? Acha mambo hayo bwana, roho gani hiyo?
Sasa kwa nini ndio tutembee wote?
Kwani kutembea wote kuna ubaya gani? Mbona tukasema tutembea wote bwana?
Sitaki.
Au sio? Unanikataa?
Sio nakukataa, una mambo yako. Sasa ushapiga hela ile pale au sio bana, na madini umepiga au sio?
Kwani hukupiga hela?
Sawa, mimi na mambo yangu nataka kila kitu changu nikwambie.
Au sio? Baridi mwanangu.
Baridi kituo kama unaenda posta kutoka Mnazi Mmoja ukikunja kona tu iko hapo.
Safi.
Kwenda.
Ila ukweli nitaujua.
Huko ndio ulikotokea huko.
Wewe, ukweli nitaujua.
Sawa, haina shida.
Na nikijua katika dili ya Kirangaso na kutoa.
Antoe, sishachukua hela. Ntoe.
Sasa huko mbele ndo kuna hela nyingi kwenye kampeni zile za nyumba kwa nyumba, ndo kuna hela nyingi usichokijua.
Atapita.
Anapita.
Apite wapi? Pale atakayepita ni yule yule aliyokuwa madarakani. Mjinga wewe na hela zako.
Watiania, karibuni sana. Nashukuru sana. Mjisikie mko nyumbani. Ndugu zangu, kama ilivyokuwa ada, tunaelekea kwenye uchaguzi wa kura za maoni. Na bahati nzuri nyinyi ndugu zangu ndo watiania wetu. Kwa mujibu wa katiba na maagizo ya chama chetu pendwa, chama chetu, maanake ni kwamba tumekuwa tukitengenezana kadri ya hatua kwa hatua tunapokaribia masuala ya uchaguzi huu wa kura za maoni na uchaguzi ule mkubwa unaokuja. Nyinyi ndo watiania wetu, na hakika lazima sisi kama viongozi wenu wa chama tutengenezane kadri ya uwezo ili at least tupate viongozi imara wa kutuongoza kwenye taifa letu na vitongoji vyetu. Leo tumeitana kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yatatuongoza kwenye maadili mema na kuwa kiongozi imara kutoka kwenye chama chetu ambacho ni kikubwa sana na chama imara kabisa. Na kwa kuanzia, ndugu watiania, Bwana Kilangaso Chabweda, Bwana Somba Dakoka pamoja na Bakari Sheba. Nakumbuka majuzi tulikuwa na wale watiania wengine ambao pia tulizungumza nao mambo kama haya. Kwa hiyo leo naomba nikupe nafasi ndugu yangu anza nao, basi baadaye nitakuja kuendelea mimi.
Chama chetu. Chama chetu. Asanteni sana ndugu Atiania. Mi kuna machache tu nahitaji kuzungumza na nyinyi kwa sababu siku zimeshakwisha na tayari tunaenda kwenye zoezi kuu. La kwanza, napenda kusisitiza umoja. Umoja kwa sababu sote sisi ni chama kimoja. Unapoona mwenzio kuna lolote halipo sawa, basi unajaribu kumshauri kwa sababu tupo pamoja. Cha pili ni mshikamano, lazima tupendane sisi wenyewe, tusitoe nafasi sasa tena wapinzani huko wakatuchungulia na wakaona madhaifu yetu. Na cha mwisho kabisa ni kukubali matokeo, kwa sababu sote tunaijenga nyumba hii moja, hatuwezi kugombania tofali, au sio mheshimiwa?
Kweli kabisa.
Malizana.
Shukrani sana. Kifupi mimi naungana mkono na ndugu yangu hapa, si ndio? Narudia tena pointi ya awali kwamba malengo makuu ya vikao kama hivi ni point kubwa ya kuwekana sawa. Lengo chama chetu kipate viongozi ambao ni imara na ambao wapo ndani ya maadili mazuri. Unajua jamii zetu ambazo tunaziongoza zinategemea watu ambao ni watu imara, wenye upeo mkubwa, maono makubwa, wenye kuonekana wanajua vingi kuliko kuonekana kufundishwa vingi. Sisi tuko sawa? Pamoja na mambo aliyosema ndugu yangu, mimi naomba nizungumzie kitu ambacho ni kibaya ambacho watia nia wengi wanafeli. Masuala ya rushwa. Rushwa ni adui wa haki zetu za msingi. Mtoa rushwa ni mtu ambaye ananunua haki ya mtu. Unapopokea ama kupewa rushwa, maana yake ni kwamba unauza haki yako ya msingi. Rais wetu pendwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli anatuelekeza vitu mbalimbali. Haijalishi anatokea chama gani ama chama gani, na mara nyingi amekuwa akisema hizo kauli. Kwa hiyo lazima tuseme wazi kwamba utoaji rushwa na upokeaji rushwa ni kitu haramu, kwa sababu unapotoa rushwa maana yake unanunua haki ya mtu. Na kununua haki ya mtu ama mtu kuuza haki yake, maana yake ni kwamba hiyo ni kama dhambi. Haki ya mtu haiuzwi wala hainunuliwi. Ndio maana tunasema jambo la kutoa na kupokea rushwa ni haramu. Lakini kuna utoaji wa rushwa mwingi.
Nyinyi kama watiania ni rahisi kukaa na wakina mama huko mitaani, mkajikuta umenunua doti 15 20 za kanga unawapa kikundi fulani. Huo ni utoaji rushwa kwenye kipindi kama hiki. Yaani unawaghilibu, unawafanya kuwa wako, unawanunua. Huo ni utoaji rushwa. Utoaji rushwa mwingine unaweza kukuta vijana wamekaa kwenye biashara zao, vigenge vyao, unakwenda unatoa vijisenti kidogo, pengine umekuja pale na kiroba cha sukari, mara kiroba cha unga. Huo ni utoaji rushwa. Kwa ndugu zangu, vitu hivyo sasa hivi tuachane navyo. Labda niseme tu kama nyinyi hamuelewi na kama hamsikii au mnasikia mmeziba pamba masikioni mwenu, tuna taasisi imara sana Tanzania ya TAKUKURU. Lazima muelewe kitengo imara cha kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania. Hiki kitengo muda wote kiko macho, kinatazama wananchi wa Tanzania wanaishi kwenye mazingira gani mazuri ya kutotoa wala kupokea rushwa. Kwa hiyo kaeni mkiwa makini sana, msikae wala kupokea rushwa ndugu zangu. Bado kidogo sijamaliza. Kuna jambo lingine la muhimu sana hapa, jambo la kimaadili ambalo katika maisha ya kawaida mimi sikatai, hata mimi mwenyewe wakati mwingine naweza nikakaa kidogo sehemu napata mbili tatu, ni kawaida, na najitazama niko kwenye position gani, labda nimepata steam kiasi gani, unajikuta inanitosha, unaondoka zako nyumbani ukiwa na heshima yako. Nyinyi miongoni mwenu hapo watiania, naweza simsemi nani, natoa angalizo kwenye hiyo mambo ya kiburudani, kistarehe, kwenye kidogo mabibaa vinini vijigrocery huko. Kuweni makini, kwa sababu kuna uwezekano ukawa unapata mbili tatu ukajikuta unavuka mipaka kidogo, unakwenda kuvunja heshima yako. Kipindi hiki ni muhimu sana cha kujitathmini mara kubwa kubwa zaidi. Sawa? Jitathmini mara nyingi mara nyingi zaidi, kwa sababu watu jicho lao lipo kwako, na bahati nzuri wameshajua kwamba wewe ni mtiania, wanakutazama wewe. Kwa jambo hili liende moja kwa moja kwenye maadili yetu kuliko chochote. Jitazameni, jikaa, jitathmini, ona nafanya kipi sicho kizuri, nafanya kipi ambacho watu they going to show mimi kwamba ni mtu wa design gani. Tuko sawa? Kwa hiyo tujitahidi kadri ya uwezo kufanya haya mambo. Ni mengi. Kifupi ni kwamba tutaendelea kuitana kwenye vikao vya design hii tukielekea uchaguzi wa kura za maoni, na huko mbele mnakoenda hatujui nani miongoni mwenu atakuwa ni mshindi wa kinyang'anyiro hicho. Bado tutakaa na kuongea sana. Lengo letu kubwa ni kitongoji chetu kipate viongozi ambao ni imara, ili wananchi wa kitongoji hiki wafaidike kupitia viongozi miongoni mwenu atakayepatikana. Kwa hiyo tuna nia nzuri kabisa ya kuitana, kutengenezana, na mwisho wa siku tujikute kwamba tumepata kiongozi ambaye ana sifa mbadala, na mwisho wa siku wananchi wetu wakapata neema mbalimbali ambazo vile vilio vyao vikaja kufanyiwa kazi, na mwisho wa siku akisema kiongozi alipatikana kwenye chama chetu, basi ni kiongozi imara. Nafikiri kwa kusema hayo, labda kama kuna mtu ana swali ama chochote. Ndiyo bwana Kilangaso Chabweda.
Asante mheshimiwa. Mimi sina swali, lakini nina ya kuongezea tu kutokana na vingi ambavyo mmevizungumza na vingine vina mantiki ndani yake. Kutokana na tamaduni zetu za Kiafrika, tupo kwa ajili ya kujenga na hatupo kwa ajili ya kubomoa, japokuwa wengi wamejawa na tamaa, na hususan viongozi tupo kwa ajili ya kutengeneza na sio kuharibu, lakini kuna viongozi vile vile wengine wapo kwa ajili ya tamaa. Mmezungumzia vitu vingi, hususan masuala ya rushwa, kuwa na utaratibu na busara ni vitu ambavyo ni muhimu sana kuheshimu watu pamoja na wananchi, hususan kuhusiana na swala la kujenga kijiji chetu. Kwa hiyo mimi naweza nisizungumze vingi, labda tu kikubwa tuwe na nidhamu na tusiwe watu wa kukatika tamaa. Nadhani utakapokuwa kiongozi utakuwa upo tayari kwa ajili ya kujenga nchi yetu. Ni hayo tu mheshimiwa.
Sawa, mimi nafikiri jambo lilosema ni kweli kabisa. La mwisho, naomba tusiogopane, labda sababu mara nyingi tunakutana kwenye maongezi, kwenye vikao vya kahawa kidogo, kwenye mikutano mbalimbali, tumekuwa marafiki of course. Sasa leo tumekutana kwenye, mmekuwa kwenye maelekezo yetu, msije mkatuogopa sasa. Sisi bado ni rafiki zenu. Haya ni mambo ya kiposition tu, si ndio ndugu zangu? Ni mambo ya kiposition. Jambo la msingi tunahitaji tupate kiongozi imara kutoka kwenu. Tuna imani na nyinyi wote. Mwisho wa siku kila mmoja kuelekea mchakato wa upigaji kura za maoni, basi Ombeni dua Mungu atuweke tukutane kwenye uchaguzi ambao na imani tutakuwa una uhuru na wa haki, na mwisho wa siku patakuwa hapana rushwa wala chochote kibaya. Ndugu zangu, shukrani sana jamani. Next time tukutana.
Asante.
Kuna mengi ya kuzungumza, basi mambo ni mazuri.
Itifaki imezingatiwa.
Chama chetu sisi ni chama imara bwana. Kwa hiyo tuna imani mambo yatakwenda vizuri tu.
Ndugu yangu Mheshimiwa Mjumbe, sherehe imeambatana na mvua hii. Mashehe wanakula wima.
Kwa nini unaniambia hivyo?
Mimi nimetoka halmashauri, tumeitwa kule, lakini niliyoyakuta kule tumepewa warning kwa wagombea wote, kila jambo linahitajika liende uhuru na haki. Mtu yoyote ambaye atagundulika anajihusisha walau na perusi na rushwa, wanamkata kule kule juu kule, pa! Sura yake ionekane.
Kwa hiyo umeogopa sana.
100% shehe.
Mimi labda Bwana Somba nikukumbushe kitu kimoja. Duniani kote serikali yoyote hakuna ambayo inaruhusu rushwa kwa mwananchi wake. Hakuna. Hakuna. Lakini bado rushwa haipotei. Tena ikaja ikapunguzwa kutoka katika neno rushwa ikaletwa kwenye taklima, inaitwa taklima sasa hivi. Kidogo tumetoa makali. Unanielewa vizuri eh? Lakini unapoambiwa kwamba usitoe rushwa unakatazwa, lakini rushwa bado ipo. Wewe sasa hivi pale kwenye wagombea mpo zaidi ya 15, wajumbe wako 800. Hivi unafikiri kweli kama usipotoa rushwa utapita wewe?
Kwa njia ipi?
Huwezi kupita. Hakuna ambaye atakupigia kula wewe. Rushwa ipo tangu 50 kwa usi huko. Kipindi hicho tulikuwa tunafanya biashara za barter trade, tunabadilishana, ilikuwa namna hiyo hiyo. Kwa sababu lazima nipe nikupe. Kwa sasa usipompa mjumbe utapata vipi? Lazima umpe naye akupe. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo mchakato wetu tuendelee vile vile, ondoa shaka.
Na mie nilivyotoka pale, mguu wangu wa kwanza ninapotambuka nje, nikasema nikutafute wewe bwana, lazima nikutafute nipate mawaidha.
Lazima umtafute. Wewe usijali.
Sasa
Ndio.
swala liendelee kama lilivyo.
Kama lilivyo, nimekwambia, nilikupigia simu nafikiri Jumamosi juzi.
Ndio, ndio.
Nimekwambia tuandae ile milioni 3. Sasa hii ndio anakwenda kufunga kazi.
Hiyo inakuwa kama punching bag.
Yaani hiyo punching bag. Hiyo tunakwenda kumaliza kabisa. Unajua tumebakisha kama wiki moja hivi.
Bwana mjumbe, mimi bado sijakuelewa maana yako kubwa ni ipi, kwa sababu kama kujipanga nimeshajipanga, kama pesa ipo sawa, na mambo mengi umeshanieleza na mwongozo ushanipatia tangu mwanzo. Sasa sijakuelewa maana yako kubwa ni ipi na unataka mimi nijiongeze vipi?
Ah, bado mtoto kumbe. Bwana wisikie bwana, nikwambie bwana. Mimi ninachozungumzia sio kujiongeza katika masuala ya kipesa. Kirangaso huna mvuto. Haya mambo yanahitaji mchekea, mpapatu mpapatu. Watu wewe wanakupapatikia papatikia. Sasa wewe huna, mimi nimezunguruka na wewe katika matembezi ya kawaida huna hicho kitu. Sijui umeshanielewa. Kwa hiyo unatakiwa ujiongeze katika masuala ya waganga wa kienyeji. Lazima ukafanyiwe kitu kinaitwa ndele. Upigwe ndele, upigwe mvuto, upigwe majani ya kivumbasa yale, ukuchanganya na majani ya mbono wakuchue.
Mjumbe, mbona mambo yanakuwa magumu sana ndugu yangu?
Mambo lazima yawe magumu. Wewe tu mheshimiwa tu kwa hela zako, vijela vidogo vidogo utoke mjini uje kupata nyanzifa za kuitwa mheshimiwa diwani. Uheshimiwa si lele mama. Uheshimiwa ni kitu ambacho lazima ukipigania bwana. Vipi bwana, unataka kuniangusha wewe? Mimi lazima nikwambie ukweli bwana, mimi sio yule mjumbe mnafiki. Nionyeshe swala la unafiki mapema. Mimi lazima nikwambie ukweli bwana. Ninapoona kabisa kwamba hapa kuna vitu haviko sawa, lazima nikwambie mheshimiwa Kirangaso.
Sasa mimi masuala ya ushirikina hapo sijawahi kufanya na sijui hata naanzia wapi. Mimi masuala ya kugonga bana mimi siwezi ndugu yangu. Labda kama wewe utafanya, mimi nikuachie hilo swala na hicho kiasi cha pesa mimi nitakupatia, haina shida.
Waganga wapo, mimi najuana na waganga wengi sana. Mimi simu yangu bwana imejaa magrupu ya waganga. Na magrupu ya waganga kama 15 hivi. Kwa hiyo wewe utaniambia tu kama utakuwa uko tayari twende twende. Kama hutaweza basi niende mimi kwa sababu ndo mjumbe wako. Nikachukue dawa kule nitoe nia yetu tunayotaka nikuletee dawa uoge. Si wewe mwenyewe jichagulie hapo.
Basi sawa.
Alafu kingine, usikubali mtu barabarani akuite Kirangaso kaitikia vimba. Itwa mheshimiwa diwani Kirangaso. Itifaki lazima tuzingatie bwana. Hata mimi nikiteleza nikiwa nakuita Kirangaso kataa.
Aisee.
Wewe ni mheshimiwa bana, usikubali ujinga bana.
Yaani kikweli sijui hiyo siku nitakapokuwa diwani rasmi.
Wewe utakufa kwa raha.
Naona nitachinja hata ng'ombe watano hapa kijijini. Alafu ndio utakuwa msimamizi.
Haina shida. Haina shida.
Na kila atakayekuja lazima apite kwako, bwana muoneni mjumbe pale.
Haina shida, haina shida.
Bwana mimi hilo limeisha. Mimi niko tayari na wewe. Wewe kikubwa tufuatilia hilo swala.
Au sio?
Sasa sijui sasa baada ya kutoka hapo nadhani tutawasiliana, labda tutajua tunakutana vipi kwa sababu mawasiliano yapo.
Mawasiliano yapo basi, wewe unitumie bwana Zoela, ujue kipindi hiki tusipeane hela mikononi mikononi. Wewe ushakuwa mheshimiwa diwani.
Hiyo mbaya sana maana pia tutaanza kufinyiana pembeni pembeni.
Alafu pia.